Nyinyi ni project kama Linda Wananchi. Umesikia story?
Sisi ni project ya wananchi.
Kwamba kwani kuna mahali pesa inatoka kuna mtu anatoa pesa kesho ili uweze kufuel gari yako kwenda Kisii.
Sisi ni project ya wananchi. Gari yangu hata sasa iko na mafuta. Nikisema sasa nifike Kisii nitafika tu.
Kuna mtu anapanga hii mkutano nyuma ya tent.
Wacha nikwambie, first of all, unajua sijui kwa nini, yani unaweza uliza senator wa Nairobi kama anaweza kuwa na kukosa mafuta ya kwenda Kisii.
Are you being funded by President retired Uhuru Kenyatta?
I am not being funded by Uhuru. I am being funded by the people. We have a public website there. I can show you our M-Pesa statement yenye tunatumia kulipa DJ, yenye tunatumia kulipa stage. Tuko na magari, sisi ni wabunge, Mungu ametubariki, wananchi wametubariki, kwa sababu mimi kama mbunge, mnajua mshahara wangu. Si ati mimi ni tajiri, lakini siwezi kosa mafuta ya kufika Kisii bwana. Surely. Yeah. Sisi tunajituma tu, tunaenda, tunakuta wananchi pale. Tunakaa, tunazungumza, tunatoka. Unanielewa? So hiyo tetesi ya kusema kwamba we are being funded ni kwa sababu unajua watu wamezoea siasa mfumo fulani, siasa ya pesa. Nimemsikia rafiki yangu Zaheer Jhanda, ilikuwa jana tu, akisema ati hapa Kisii mtu akikuita mkutano na akupee less than 500 usikubali. Mimi natoa wapi 500 kupea umati kama ule ambao mliona Kitengela ama Machakos ama Mlolongo? If I was to give 500 shillings to all those people, how much money would I need? That is what makes politics expensive. Hii siasa ambayo ati ni ya tokenism, ati lazima ukikuja mahali ati lazima upate handout. Sisi hatupeani handouts, hatuna hata t-shirt, hatupeani hata kofia. Naonanga mikutano za Simba amepiga tent, kila mtu amevaa t-shirt imeandikwa Netaya, Simba Netaya. Alafu kofia uko nayo. Bro, kofia moja at the cheapest price hapa ni 250. Alafu t-shirt ni kama 400. Wewe niambie kupea watu 10,000 hiyo.
Are you working with him?
No, that's what I'm saying. How much money do you need to do that? And that's the reason why they think every one of us is being funded. Funded for what? All I need, our Mheshimiwa Gisairo, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Obadia, si wanakuanga kwa ground kila siku. Hey, kila weekend hawa jamaa wako home, wanapiga bunge, wanaingia kwa ground. Unataka kuniambia mafuta ya hii Friday ndiyo itakosa?
Kuna sijui kama hii tatizo lipo because we normally see viongozi katika maeneo fulani fulani.
Naam.
Sio uongo kusema kwamba Kalonzo Musyoka ana umaarufu upande wa Ukambani.
Naam.
Sio makosa kusema kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema ni kiongozi ya mlima. Ana tatizo. Sifuna ndio kiongozi ya watu wa Ingoho.
Ai, hapana. Hiyo nayo utakuwa unadanganya. Si, lakini lazima muache wananchi wenyewe watawaambia viongozi wao ni kina nani. Mimi siwezi kujiita kiongozi. Kwanza nikiwa senator wa kaunti ya Nairobi, mimi naongoza watu kutoka jamii zote. In fact, nikipigiwa kura hapa Nairobi, tulipigiwa kura na jamii zote, Wakisii, Waluhya, Wajaluo, Wakikuyu, wote ambao wanaishi Nairobi, tulipata kura zao zote. Kwa hivyo itakuwa kitu cha kutamausha sana mimi nijaribu kujidefine kama kiongozi wa Mulembe ama jamii nyingine yoyote. Mimi nataka kujiona kama kiongozi wa kitaifa kwa sababu naongoza taifa zima hapa Nairobi. Na wale ambao wana uungwaji mkono, sisi hatuna shida na wao. Kama una uungwaji mkono amongst Waluhya, amongst Wajaluo, amongst wa Kisii, inakubalika kwa sababu siasa ni hivyo. Siasa za aswa siasa zile conventional siasa zimekuwa mobilized sana kupitia maeneo, lakini tunaomba kwamba tufike mahali kama taifa ambapo kila kiongozi anaweza kujiona kama ni kiongozi wa kitaifa. Unaweza kuenda Baringo ukubalike, uende Mlima Kenya ukubalike, na ndio maana unaona tunafanya mikutano yetu katika maeneo haya yote ili tuweze kujua kama pia tunaweza kukubalika kama viongozi. Na uzuri wa Linda Mwananchi utakuta kwamba jamii zote pale zinawakilishwa, si kwa viongozi tu peke yao, lakini hata kwa wale wafuasi wetu wa ground tu wa kawaida, utaona kwamba jamii zote zinawakilishwa pale. Na ndio maana hii movement imekuwa ikigrow haraka.
The reason why nauliza swali hili ni kwamba tumekuwa na viongozi kutoka pale mahali umetoka.
Naam. Naam.
Mheshimiwa Musalia Mudavadi, watu wanamtaja kwamba ni kiongozi wa Vihiga.
Mheshimiwa Moses Wetangula watu wanamtaja kama ni kiongozi wa watu wa Bungoma. Na hao viongozi wengine tumeona Mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia Mheshimiwa Natembeya kwamba sasa ameshikilia hiyo pande ya Trans Nzoia na hiyo pande nyingine ya Western. Wewe utajitoa vipi katika hiyo tag so that you can have a national outlook?
Mimi nataka kuwa kiongozi wa Wakenya jinsi tu ambavyo niliweza kuwaingiza jamii zote box hapa Nairobi wanipe kura. Naamini kwamba hata katika maeneo haya mengine unaweza kuongea na wananchi. Nilikuambia kwamba kuna lugha ambaye watu wanatafuta na hii lugha ni universal. Unajua, nilikuwa nikiwauliza jamaa wengine, baba alikuwa wakati mwingine watu wanataka kusema ati Raila yeye ni kiongozi wa Wajaluo, lakini alitokaje Bondo akaenda mpaka Tana River akaingiza watu wa Tana River box wakachagua gavana wa ODM. Inawezekanaje tuko na wabunge wa ODM Turkana? Kwa sababu kuna lugha ambayo Wakenya wote wanaelewa na ni lugha ambayo tunazungumza hapa leo, lugha ya haki, ukweli, usawa, utawala wa sheria. Hiyo lugha kila mtu anaelewa. Na ukiwa unaongea hiyo lugha, kwa sababu shida zetu kama Wakenya ni the same. Hakuna shida ya Mkisii yenye ni tofauti na shida ya Mluya ama ya Mjaluo ama ya Mjikenda. Hapana. Wakati ambapo polisi wanapiga risasi hawaangalii Wajaluo waliuawa, Waluya walikufa, Wakisii wameshutiwa. So hizi issues ambazo tunasema hapa, hizi issues ambazo tunasema ndio zinakupelekea wewe, unajua unaweza kuchagua wewe mwenyewe kama kiongozi utacheza siasa aina gani. Kila mtu anajua mahali ametoka. Sio lazima ukae ukitangaza kila siku ati oh, mimi ni Mluya. Si Waluya wanajua watoto wao pahali wako. Lakini huwezi kukua ati siasa unataka useme mimi ni wa hapa. Hapana, sisi tunataka tuweke aswa sisi ambao ni vijana, tunataka tulete tofauti kidogo katika jinsi ambavyo siasa zinapigwa. Na ukiwa unaongea lugha ya mwananchi na lugha ya haki na usawa na haya mambo mengine ambayo tumezungumzia, Wakenya kutoka nchi nzima watakuunga mkono. Yaani kuonyeshe. Na mpaka leo hiyo statement iko kwa social media za chama cha ODM. Tukisema hakuna idhini ya chama kujiunga na serikali ya William Ruto. Hawa jamaa walienda wakanegotiate wenyewe peke yao waine, ikabidi baadaye tuwafunike tu. Ndio maana baba akaanza kusema oh, tulidonate experts. Walienda kivyao. Walienda kivyao. Hakuna resolution ya chama ilisema tutume watu huko.
Is it okay to assume sasa ipo? Is it working?
Personally, it is not working. Na the reason nilikuwa nakwambia there is no broad-based government. Ile serikali ambayo ipo ni serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi ya Mheshimiwa William Ruto. Wote ambao walijiunga na hiyo serikali wajue wanafanyia kazi William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza. Usituambie mambo ya broad based hapa. Number 2, kama serikali inafanya kazi inategemea wewe una measure kazi kama nini. Unajua kazi wewe una measure aje? Sisi tuna measure na maisha ya mwananchi imebadilika ama hapana. Bei na gharama ya maisha imerudi chini ama hapana. Leo nasoma magazeti na kulikuwa na mkutano mkubwa wa walimu na shule kule Pwani. Wanasema serikali imekataa kutoa capitation ya shule, ati sasa wazazi waongezewe 40,000 shillings kulipa karo za shule. Hiyo ndio kilio ambaye iko katika taifa hili letu la Kenya. Kwa hivyo iwapo maisha haya hayajabadilika, tunaambiwa serikali kuu ina deni la hospitali zetu za county bilioni 26. Tunavyozungumza sasa watu wakienda katika hospitali kule nyumbani wanapata matibabu ama hawapati. Devolution tulikuwa tumeagree kwamba wafikishe bilioni 450 ya kusaidia devolution. Unajua nilikuwa nasoma ripoti ya msajili wa vyama hapa Senate. Nitakupa tu mfano wa Nyamira kwa mfano. Kuna stadium inaitwa Manga. Ilifaa ichukue mwaka moja kumaliza, ilifaa ishe mwaka 2020. Wamelipa milioni 18 mpaka saa hiyo stadium haiko. Imestall, imesimama. Haya, kuna Nyamwetureko Eye Hospital. Completion ilifaa kuwa March 2022. Stalled, contractor not on site. Ukisoma hizi vitu katika Senate inakuvunja moyo kwa sababu governor naye akikuja, mkimuuliza yeye anasema serikali kuu inachelewesha kutoa pesa kwa sababu tumekuwa tukideal na hii issue ya pending bills kwa muda mrefu. So wewe ukisema, ukiniuliza serikali inafanya kazi ama hapana, inategemea kama wewe una define progress na hii hiyo daraja ya mita 400 amefungua hapo Ngong Road, Watakuambia inafanya. Niliwaona wakicelebrate hapo wakipiga makofi.
This is your account by the it's 3.8 billion.
That's what I'm telling you. But that's what I'm telling you. Do you know how much money Nairobi gets for roads under RMLF? It is a fraction of that amount. If I were the governor of Nairobi and I have 3 billion to prioritize to do roads in Nairobi, I would not put it in one bridge, bwana boss. Because under RMLF, na hii ni kitu ambayo baba amekuwa akipigania. Baba alikuwa anasema serikali kuu iwachilie pesa zote za barabara ziingie katika devolution. Kwa sababu katiba yetu inatambua barabara mbili peke yake, national roads and county roads. Waachilieni pesa. Baba alikuwa on record akisema we need to disband Kenya Urban Roads Authority, Kenya Roads Authority, all those roads authorities, so that counties can receive money, proper money. I think the amount of money that Nairobi receives for RMLF is around 300 million. Million, bro. Na wewe unaniambia tuna celebrate flyover moja. Uliza watu wa Nairobi hiyo 3 billion tukiulizwa tunaweza wekwa kwa barabara huko Pipeline. Kuna ward nzima kama Ruai hazina barabara basi. Pia wao ni wa Kenya. So inategemea na mtazamo wako ama definition yako ya maendeleo ni nini.
Lakini kulikuwa na ishara kwamba baba anafanya kazi na serikali ya William Ruto.
Naam. No, Kulikuwa na reasoning ya baba.
Oh, what happened?
Unajua wakati ule ambao tumefanya, kulikuwa na maandamano ya Gen Z ya 2024. Baba alisema ni afadhali tutafute njia ya kusustain demokrasia yetu ili tuweze kumfurusha William Ruto kwa debe, asifurushwe kupitia mtutu wa bunduki ama kupitia maandamano. That was the only reason baba alikuwa anafanya kazi na William Ruto, kusustain demokrasia na kuokoa maisha, kwa sababu wakati ule watu walikuwa wengi sana wanauawa. Tulipoteza maisha mengi sana katika maandamano ya Gen Z. Umeona wakifanya makumbusho jana ama juzi ya mwaka wa pili tangu mauaji haya yafanyike. So hiyo ndio ilikuwa reasoning ya mzee, hamna kitu zaidi ya hapo.
Okay.